Halo.
Hey, Bwana Fred.
Naam.
Habari ya asubuhi.
Kwema.
Mimi naitwa Gidi hapa kutoka Radio Jambo. Mbona simu yako ni kama nakusikia kiumbali?
Oh, niko barabarani kidogo.
Lakini si umetuma ujumbe unataka kupatanishwa?
Nimetuma ujumbe nipatanishwe mimi na mke wangu.
Okay, sasa hebu tueleze mke wako alienda lini?
Mwezi wa pili.
Ongea kwa sauti ndugu yangu tafadhali, eh? Ongea kwa sauti ama tupatie mwingine nafasi. Eh?
Ilikuwa ni mwezi wa pili.
Mwezi wa pili Februari.
Februari, naam.
Mpaka leo hajarudi.
Hajarejea hadi leo. Na hakuna mawasiliano.
Na hakuna pia mawasiliano.
Mawasiliano inakuwa nadra.
Umejaribu kumpigia?
Kidogo anashika lakini hatupatani, saa zingine pia hashiki.
Anasema namna gani?
Asema nilimtukana, nilimuita malaya.
Ulimtukana?
Hiyo ndio ilikuwa shida. Nilipata habari potofu kidogo, nilikuwa mbali, mimi ni mtu wa masafari. Sasa nilimwacha mke kwa nyumba. Sasa nilivyorejea nikapashwa habari kwamba alikuwa na uhusiano na bwana fulani hapo.
Oh, ulipata habari kwamba alikuwa na uhusiano na jamaa fulani.
Kwa kutoka pia habari pia kwa kutoka kwa mtu ambaye unamuita kama brother hivi. Sasa ndio kidogo hasira hasira, mimi sikuchunguza, mimi nikaingilia korofishana.
Na ndugu yangu unatembea?
Nimetoka kwa nini nipate network vizuri? Unaona sasa unanipata?
Naomba usimame mahali alafu uzungumze na uzungumze kwa sauti ili watu wakuweze kusikia vizuri. Naomba usimame na uzungumze tafadhali, eh?
Nimesimama.
Kwa hivyo unasema ulisikia habari kwamba alikuwa na uhusiano na rafiki yako.
Sina rafiki yangu, niliambiwa ati kama siko kuna ati kuna bwana yuaja hapo kwangu.
Oh, uliambiwa kwamba kuna jamaa ambao hujapo kwako wakati umeenda safari.
Sasa siku ndio niliposikia hivyo tu, yani hasira, mimi nikaja nikambumburusha.
Oh, ukamfukuza.
Nikambumburusha kidogo, yani nilibumburusha mpaka nikavunja simu yake. Sasa kidogo alikuwa na hasira, manake anaambia sikuchunguza, alafu mimi nambumburusha. Sasa alikuwa na hasira.
Na mmekaa kwa uhusiano kwa muda gani?
Miaka 9 sasa hii yaelekea.
Miaka 9.
Naam.
Mna watoto?
Tuna watoto watatu.
Oh, kwa hivyo alienda na hao watoto.
Watoto niko nao.
Oh, wewe umebaki na watoto, yeye ameenda kivyake, ameenda kivyake. Okay, na unasema mjakuwa mkizungumza.
Okay, mawasiliano yetu haijakuwa mzuri vile. Manake asema nilimwaibisha.
Anasema ulimwaibisha. Kwa hivyo ni mara ya kwanza mlivurugana ama mmekuwa mkivurugana?
Hiyo ndio ilikuwa mara ya kwanza.
Ilikuwa mara ya kwanza.
Naam.
Na akafunga virago akaenda zake baada wewe kumfurusha. Okay. Haya basi shikilia hapo, tunampigia simu baada ya muda sio kwa mrefu. Lakini kile ambacho naomba niongee kwa sauti ndugu yangu, natatizika sana kukusikiza.
Sawa sawa sawa.
Kwa hivyo nitakapokupatia nafasi ongea na mke wako, ongee kwa sauti na uombe msamaha haraka haraka na tuendelee mbele, eh?
Haya.
Haya basi shikilia hapo sika. Hello. Angeline, habari asubuhi.
Halo. Nzuri.
Mimi naitwa Gidi na kupigia simu kutoka Radio Jambo. Sijui mali huko kama unasikiza Radio Jambo.
Waga nasikiza Radio Jambo.
Kwa hivyo unajua patanisho
Najua patanisho ya saa 2.
ya saa 2. Sasa Bi Angeline, mme wako ambaye anaitwa Fredi ametutumia ujumbe hapa Radio Jambo akituambia alikukosea na akakubumburusha kutoka pale nyumbani, na anasema angependa tumpatie nafasi ya kuombe msamaha. Lakini kwanza kabisa hebu tuambie kwani nini ilitokea mami?
Hapo ilikuwa aliniacha nyumbani wakati nyanyangu alifariki. Sasa nikaenda nyumbani kuzika nyanyangu Februari, hiyo mwezi wa pili. Sasa nilivyorudi nikarudi na sister yangu mwingine hapo. Alikuwa class 6 hivi, alikuwa amefunga. Wakati huo alikuwa anaenda shuleni, maana alikuwa anasumbua sumbua hivi.
Sasa nilivyorudi na yeye, sasa nilikuwa na simu, nilikuwa na hizi touch, maana yake unajua tu tabia ya wasichana.
Mm.
Nikampatia simu, sasa alikuwa anatembea naye huko, sasa alikuwa huko kwangu ni sehemu za Katito huko.
Mm.
Sasa alikuwa anatembea naye huko sokoni, alikuwa anaenda naye kuonesha onesha watu. Sasa kuna mwanaume alimpatia namba.
Mhm.
Na huyu namba hiyo mwanaume alikuwa ni yaani ni ukoo wa huyu bwanangu.
Mm.
Sasa alikuwa ikifika usiku, huyu kijana alikuwa anakuja hapo kwa nyumba.
Mm.
Sasa alikuwa ananiita tu omejo, alikuwa ananiita tu shemeji. Sasa mimi sikujua kitu gani inaendelea kati yake na huyo msichana.
Mm.
Sasa watu walikuwa wakikuja wakimpata hapo wanasema tu huyo kijana anatembea na mimi, na huyo kijana alikuwa anatembea na mimi, alikuwa anatembea na huyo kijana, huyo dadangu sasa.
Mm.
Sasa dadangu huyu bwanangu alivyopigiwa simu pale alikuwa huko, akaanza kunitukana kwa simu, akaniambia nikikuja nisikupata kwa hiyo nyumba umalaya wako na huyo dadako mtoke hapo kwa hiyo nyumba, kwa hiyo boma yangu, hiyo boma yetu ni ya heshima, watu wafanyange umalaya.
Mm. Mm. Aya.
Mimi nikamwambia umalaya gani tunafanya kwa hii boma na watu wako tuko hapo kwa hii nyumba, na huyu kijana alikuwa anaitwanga kwa uole hapa tu karibu. Nikamwambia sio tunakuja hapa tunakuwa hapa na brother yako tunashindanga hapa tunacheka naye paka tunapika tunakula anaenda. Sasa ni umalaya gani tunafanya?
Mm. Mm.
Akaniambia kuna kitu hapo inaendelea na nikija vitu ni viwili, nikupige, nikuue ama nikukatekate mikono uende kwenu bila kitu yoyote.
Mhm. Aya.
Sasa mimi nikamwambia brother, huyu sister yangu haina haja mimi nikae hapa, wewe tangulia uende kwanza, uende unipatie simu wewe uende, hata kifo kinipata nipate peke yangu sikupate wewe.
Mm. Mm.
Sasa sister yangu akaenda, mimi ndo nikabaki hapo.
Mm.
Sasa alikuwa anipigie simu. Sasa kwengine akanipigia simu akaniambia bado uko hapo? Nikamwambia bado mimi niko, kuja tu nitoke kama wewe uko.
Mm.
Sasa alivyokuja ndo akaanza kunitukana, watu wakaanza kujaa mtaani, akanitukana mimi ni malaya, mimi ni malaya kama dada zangu, mimi ni malaya kama watu wa kwetu, mimi nimezoea kutomba, mimi siteseki na mboro moja. Unaona?
Okay, usitaje maneno mengine hewani sasa hivi eh? Tafadhali angalia lugha yako vile unazungumza kwa sababu unajua familia inasikiza sasa hivi eh?
Sasa hivyo ndo alikuwa akinitukana. Sasa mimi nikamwambia haina haja nitukane hivi na vile umeshaniaibisha hivi, yaani niende kwetu, hata kama nyanyangu mwenye nilikuwa nikienda kwake karibu hayuko, yaani nisonge mbele hata kwa madada zangu wenye wako na hizo tabia kama mimi, niende niishi nao huko, tufanyie tu huko nao.
Mm. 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 Okay.
Sasa mimi nikajibeba, nikamwambia nimwachie watoto, mimi nikajibeba nikaenda zangu huko Mombasa. Sasa kwa sasa niko Mombasa.
Okay, tangu Februari.
Mpaka saa hii.
Okay, bwanako yuko hapa kwa line. Bwana Freddy.
Naam.
Ongea kwa sauti jamani, ndugu yangu bana. Unanipata?
Naam, nakupata.
Umesikia vile mke wako amejieleza?
Nimempata.
Haya basi, hebu zungumza naye basi.
Sasa mke wangu, nakuomba hayo yote uliyozungumza ni hivyo, ni kweli.
Na sasa utarudia tena, maanake nikikuja huko sina tena ile aibu, unajua bado iko huko mpaka watoto watajua mimi nilikuwa tuna hizo tabia.
Sitarudia, ndio maana nimechukua hii fursa nikuombe unisamehe, maanake siku zote nakutafuta tu hatuwasiliani.
Mimi simu yako singeshika kama sio watu wa Radio Jambo, singeshika.
Basi nakuomba niwe radhi basi, sidhani kama nitarejea tena, sitarejelea, sidhani
Hiyo si ndio unasema hivyo tu.
sitarudia, naamini nakupenda, ndio maana nafanya haya yote. Nisingeyafanya ningekuwa sikupendi.
Okay, hivyo ndio unasema.
Sidanganyi, mimi nakuambia ile wazi, yani
Haya, sawa.
umenisamea?
Nimekusamea.
Oh, umemsamehe Bi Angeline.
Nimemsamea.
Hey, pongezi. Na unasema kama si Radio Jambo ungeshika simu yake.
Singeshika hata.
Kwa nini?
Siwezi shika.
Kwa nini?
Kama si nyinyi Ghost na Gidi singeshika simu yake ukweli. Yaani niseme tu kweli.
Ulikuwa ushaamua utaki mambo yake tena.
Yaani huko nimeshaamua sitaki, yaani kila mtu akae kivyake, akae peke yake, mimi nikae peke yangu na maisha yangu.
Mm. Lakini kwa sasa umepiga moyo konde, umemsamehe.
Sasa hii nimemsamea.
Na uko tayari kurudiana naye.
Akinitumania fare nitarudi.
Akituma fare unarudi. Okay, Freddy.
Naam,
Fare iko.
nauli iko
Iko eh?
itapatikana hata kama ni leo.
Hata kama ni leo itapatikana. Tuma M-Pesa mara moja, naona vile unacheka. Freddy, nasikia vile unacheka, inaonekana umefurahi, si ndio?
Nimefurahi manake bwana, nimeishi maisha ya upweke.
Umeishi maisha upweke.
Wallahi nawapikia mimi bwana, jiko la nichoma kila siku
Sasa ulikuwa wapika nini wewe?
Sufuria na kuchoma kila siku.
bwana, inabidi ikija saa zingine stima hakuna, mara navurugana na nyumba nini, unaona. Kwa hivyo nawashukuru na nyinyi pia.
Lakini kwa sasa umejua kwamba ama umeridhika kwamba mke wako hakuwa na kudanganya.
Nimefanya uchunguzi na mimi, kila mtu na yake, nitaacha hivyo.
Ulikuwa una react, uli overreact.
Nilienda zaidi yani, nilipita kiwango.
Ulipita kiwango.
Naam,
Okay, kwa hivyo hebu tuambie, ambie mke wako maneno ya mwisho matamu ama ungependa kumwambia tukimaliza patanisho tafadhali.
mke wangu nakupenda.
Halo bwana Fredi.
Naam.
Umesimama bado unatembea?
Nimesimama.
Haya, hebu ongea na mke wako umwambie maneno matamu ya mwisho tukimaliza patanisho tafadhali.
Mke wangu
Ah?
nakupenda,
Ah.
napenda tuishi kwa amani, shida zote nitajirekebisha. Tupende tupendane tu tuishi, mimi nakuomba hivyo, sina la ziada. Wale wanaoingilia ndoa yetu ndio kidogo tuwapunguze,
Ah. Yaani kivipi kwako wenye unawasikia sana sasa wapunguze.
nitawapunguza. Si wajua pia ni wakubwa wangu, wajua kidogo, sinajua mpaka wananilemea. Nakuomba yani, nakuomba
Ah.
ni hiyo radhi yani, nakuomba tafadhali.
Nimesha kusikia.
Asante, nashukuru.
Haya basi. Bi Angeline.
Ah.
Ambia mme wako maneno matamu ya mwisho tukimaliza patanisho tafadhali.
Hiyo ni vigumu.
Bi Angeline,
Hiyo ni ngumu bosi hiyo. Sasa hii hapo yeye ameshasema yake, lakini kwa wangu ni ngumu.
ni ngumu kwa nini? Na ni mume wako?
Hata
Nikirudi nitamwambia kama tuko na yeye wawili.
Mwambie.
mimi nimesema hadharani.
Sema hadharani. Anataka kusikia maneno matamu tafadhali.
Hata mimi nampenda.
Unampenda eh? Aya, mwambie hivi mume wangu mimi nakupenda lakini nataka ujirekebishe na nitakaporudi nyumbani nataka tuishi kwa amani na tulinde familia yetu na tuendeleshe maisha yetu.
Mume wangu hata mimi nakupenda. Nataka nikirudi tuishi kwa amani, tutengeneze ndoa yetu sisi watu wawili.
Na watu wengine wasiingilie kati eh?
Atarudi lini?
Okay, Bwana Fredi, umeridhika kwamba tumeweza kukusaidia?
Atarudi lini?
Atarudi lini? Sasa unauliza atarudi lini na hujatuma fare ndugu yangu, usimeambiwa utume fare.
Pole lakini. Haya, asante, nimeshukuru.
Atarudi wakati utatuma fare. Kwa hivyo hata ukituma fare leo labda atarudi leo usiku.
Nitajaribu nimwekee apande kesho, tufike kesho kutwa.
Kwa hivyo baada hapa mimi nimewaacha mzungumze, mpigiana simu, mzungumze nao mengine mrekebishe na mjue vile mtakutana na mambo mengine. Ni sawa?
Nimeshukuru, asante na nyinyi pia.
Kwa hivyo asante sana Bwana Fredi kwa kuleta patanisho na Angeline. Wewe pia tunakushukuru sana, tunakutakia kila laheri na pole sana kwa masiba ambayo umepitia eh?
Asante.
Tunawatakia kila laheri katika ndoa yenu eh? Asanteni sana na Mungu awabariki.
Hakuna Mungu kama wewe Yahweh. Hakuna Mungu kama wewe Yahweh. Unaweza.